Mahakama. Mahakama mjini Eldoret imeamrisha washukiwa watano wanaohusishwa na mauaji ya mwanamitindo anayesemekana kuwa mwanaharakati wa mahusiano ya jinsia moja Edwin Kiptoo Kiprotich anayefahamika kama Chiloba kuzuiliwa kwa siku 21 zaidi ili kuwawezesha maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyoripoti, familia za mwenda zake zimekanusha madai kuwa mwanao alikuwa mshiriki wa mahusiano ya jinsia moja.
Punde tu washukiwa hao watano Jackton Odhiambo, Ramsey Chepwao, Jean Ochieng, Emmanuel Omondi na Dennis Litali walipofikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Richard Odenyo, afisa wa uchunguzi Mumba Steven aliwasilisha ombi la kuwazuiliwa kwa siku 21 zaidi ili kufanikisha uchunguzi.
I'm asking this honorable court to grant me 21 days to enable me complete the investigations because of the following grounds: that a post-mortem is yet to be conducted on the deceased, that the respondents in their statements stated to have assisted in moving a metallic box that had been stuffed with the deceased body.
Aidha, upande wa mashtaka uliambia mahakama kwamba maisha ya washukiwa hao yatakuwa hatarini iwapo wataachiliwa huru.
The handset or mobile phone that was used by the deceased prior to his death is yet to be recovered.
Mentioned on 31st of January.
Familia ya mwenda zake Edwin Kiptoo anayefahamika sana kama Chiloba imekanusha madai kwamba alikuwa anajihusisha na uhusiano wa jinsia moja, huku ikilaumu mitandao ya kijamii kwa kumharibia sifa.
Pengine ambayo tunaona kwa social media hatujui. He was brought up as a Christian. High school Kimuron, St. Francis Kimuron alikuwa anaitwa pastor. So hii mambo ingine tunasikia hatujui, tumeonea media, tumeonea social media, na ninaomba Wakenya, just be fair, be fair for us, kwa sababu kuna mtu anaweza taka mtoto yake akuwe hivyo.
Serikali ambao wameweza kusimama nasi licha, yani they've never hawaja to discriminate, yani wamesimama na sisi, na kweli tunasema asante, msimame na sisi mpaka tuone kwamba justice imefanyika.
Upasuaji wa mwili wa Kiptoo unatarajiwa kufanyika wiki hii. Gabriel Kudaka, NTV.